Mbele yenu ni Priscilla Kesi, mwanafunzi kutoka Kitivo cha Sayansi na Teknolojia Mzumbe. Leo hii tumekuja na mfumo wa tenki, mfumo ambao unasaidia kucontrol maji kuingia kwenye matenki bila upotevu wa maji. Tunajua kabisa awali tulikuwa tunatumia mfumo wa maboya, ambayo maboya yalikuwa yakimaji kwenye matenki yakiingia, ikifika level fulani boya linasaidia maji kukata kuingia kwenye tenki. Lakini maboya yale hayakuwa efficient, nikimaanisha kwamba wakati mwingine yalikuwa hayafanyi kazi kwa usahihi. Na ndio maana kama chuo kikuu na Kitivo cha Sayansi na Teknolojia tumekuja na mfumo mpya, mfumo ambao unatumia sensa kwa ajili ya kucontrol maji kuingia kwenye tenki zetu. Mwanzoni mwaka jana tulikuja na mfumo huu, lakini mfumo huo kabla ulikuwa hautumii njia ya message mtu akiwa mbali. Lakini hivi sasa mfumo ulikuwa unafanya kazi hivi kwa kutumia sensa zetu, tenki ambayo ni source of water, lakini pia tuna tank ambayo ndo tuna store maji yetu, tunatunza maji. Sensa hizi zina detect. Hii sensa ya kwenye tenki la kutunzia maji, ikifika tenki hili lina asilimia 5 ya maji, ili tenki ya detect linawasha pump. Pump inawaka, maji yanaingia kwenye tenki. Ikifika asilimia kuanzia 98, milimota inazima, maji yanakuwa hayaingii. Lakini hivi sasa tumeintegrate, tumeingiza, tumeboresha mfumo wetu kwa kuweka integration na line za simu, kwamba kama mimi ni mtumiaji wa tenki hili na sipo karibu na nyumbani, labda nimesafiri nimeenda mkoa mwingine, ninatuma message kwenye hichi kifaa kinaitwa pump controller. Inatuma message ambayo utaiambia hii mota iweze kuwaka. Unasema tu washa, ikisema washa, hii mota itajiwasha moja kwa moja na maji yatoka kwenye source yataingia kwenye tenki la kuhifadhia maji. Lakini pia kwa sababu unajua regulation ya muda kutoka ni muda gani ambao tenki langu linajaa maji, utasema nzima baada ya muda huo na hii mota yako itazima. Faida ya mfumo huu ni nini? Faida ya mfumo huu kwanza, inasaidia maji kuto kupotea, maji kuto kumwagika. Kwenye taasisi, majumbani, tunaona wakati mwingine maji yanajaa, haujui kama maji yamekwisha kujaa, maji yanamwagika ovyo. Kwa hiyo mfumo huu tunaenda kuutumia kwa ajili ya kuzuia maji kumwagika ovyo, kufuatilia na mabadiliko ya tabia nchi ambao maji hakuna mara kwa mara. Lakini pia faida ya pili ya mfumo huu inasaidia kupunguza bill za maji. Wakati mwingine wananchi tunalipa bill za maji kubwa bila kujua sababu ni nini. Kumbe sababu ni maji yenyewe kumwagika. Kwa hiyo kupitia mfumo huu itasaidia bili ya maji unailipa kwa usahihi. Sawa, pia na tunakaribisha sana Mzumbe.